Bwana, wengi tunafahamu sakata ambalo linaendelea mtandaoni linalomuhusu mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa baba yake Mzee Abduli. Tunasema kwamba aliyekuwa baba yake kwa sababu mama Bi Sandra ametudhihirishia na kututhibitishia kuwa yule ambaye tunafahamu ni babake mzazi na Diamond Platnumz Mzee Abduli, kwa sasa ametuthibitishia kwamba sio baba yake mzazi, na aliweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram, ambao picha hiyo bwana kwa chini ilikuwa na ujumbe mzito ambao inasema kwamba yule ndio alikuwa baba yake halisi mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini pia tumeona kwamba ye mwenyewe akielezea kwamba ni marehemu, ina maana mzee yule ambaye alitupostia picha yake ameshafariki na kusema kwamba ndio alikuwa babake mzazi na Diamond Platnumz. Lakini pia mambo hayo bana yamezidi kuwa makubwa sana, na tumeona kwamba babake Diamond Platnumz na media nyingi ambazo alibahatika kumuhoji na aliweza kusema kwamba yeye alimkuta mamake Diamond alikuwa ni mjamzito tayari, na swala hilo bwana limeendelea kuwatikisa watu na kuwaumiza watu vichwa, na wengi wamejiuliza kuhusiana na swala hili limekaaje kaaje. Na Watanzania kwa sasa tumepewa kitendawili ambacho tumeshindwa kukitafsiri na kuelewa jibu halisi la kuhusu familia hii ni lipi zaidi. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele. Ukibonyeza utapata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Bwana, sakata hili limezidi kushika headline katika mtandao wa YouTube pamoja na Instagram. Hususan Instagram kumezidi, mambo yamezidi kuwa mengi na majadiliano yamezidi kuwa makubwa kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea katika mitandao hii ya kijamii. Mtu mzima Diamond Platnumz sakata hili bwana ameamua kukaa kimya na kutokusema chochote, lakini tumeona watu wa karibu na Diamond Platnumz pamoja na watu ambao ni washirika wa WCB wameendelea kulijibu na kuweza kusema sakata hili. Lakini wengi tunafahamu kwamba habari ambayo ilivuma ni kumuhusu mtu mzima Ricardo Momo, ambako imesemekana kwamba Ricardo Momo na Diamond Platnumz wanashare baba, ni baba wao ni mmoja, na hatujajua mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinaajiri ama ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea katika mtandao huu wa kijamii. Lakini tumeona kwamba mama Nasibu, nikimzungumzia Bi Sandra, amesema kwamba mzee Abduli si mzee halisi wa Diamond Platnumz. Sasa wengi tukataka kujua kwamba baba yake halisi wa Diamond Platnumz ni nani, maana wahenga husema kwamba mzazi wa kike ndio anafahamu kwamba baba halisi wa mtoto. Kwa hiyo yeye ametuthibitishia kwa kusema kwamba yule si baba yake mzazi, lakini pia ameweza kutupostia picha ambayo inatuashiria kwamba yule ni baba yake mzazi. Lakini kwa chini tumeona komenti nyingi sana, watu walizungumzia za mambo mengi sana, wakasema kwamba linalosemekana kwamba mzee Abduli si babake Diamond sio kweli, kwa sababu wanaonekana kufanana. Mzee Abduli anafanana na Diamond Platnumz sana kuanzia kila kitu. Lakini pia mama amekazia kwa kusema kwamba yeye ndio mzazi wa kike na ndo anafahamu uhalisia. Lakini tumeona kwamba mtu mzima Harmonize juzi alivyokuwa Zanzibar, wakati anakwenda kufanya show yake kubwa ambayo ilikuwa ni fainali ya Simba na Yanga katika Kombe la Mapinduzi, kuna mazungumzo fulani na maneno fulani ambayo aliyatamka kupitia nyimbo yake ya Wapo, na ile nyimbo bwana iliendelea kuzua mjadala na maneno yale ambayo aliyatamka katika ukumbi ule ama stage ile ya kule Zanzibar yaliendelea kuvuma na kuweza kufika mbali zaidi. Ameendelea kusema kwamba sio baba analia alafu mama anachekelea. Alafu kikubwa zaidi ambacho kimetustua wa Tanzania ama kimewashtua wapenzi wa Diamond Platnumz ni kwamba aliendelea kuwataja kwa majina, sio mzee Abduli analia alafu mama yake Diamond anachekelea chekelea. Swala hili lilichukuliwa kwa upana zaidi na liliweza kuchukuliwa kwa ukubwa zaidi, kisha watu wakalijengea kwa tafsiri tofauti kidogo, alafu siku mbili tatu tukaona hili swala likiendelea kuvuma. Sasa mashabiki wanasema kwamba kama inawezekana mtu mzima Diamond Platnumz aachane na swala la mziki, aende akaendelee kufanya Bongo Movie, huenda huko kwenye Bongo Movie akaifikisha tasnia Bongo Movie mbali zaidi, maana ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza uhalisia wa kile ambacho anakifanya. Maana ameweza kutuletea janga jingine jipya ambalo kwa sasa hivi ni bado bichi la kuhusiana na baba yake mzazi. Bwana, wengi tunamfahamu msanii H Baba ambako amefanya ngoma nyingi kali tokea zamani.
Ambayo mojawapo inaitwa Mpenzi Bubu, lakini pia alifanya collaboration na wasanii wakubwa. Mojawapo alifanya collaboration na msanii anayefahamika kwa jina la Hussein Machozi. Wale ambao wanamfuatilia msanii huyu wanaweza kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza na ni muziki gani ambayo naizungumzia hapa. Bwana H Baba naye hakuamua kukaa kimya. Tunafahamu kwamba H Baba na Harmonize wana ukaribu zaidi, na watu wengi walikuza mambo hayo kwa kusema H Baba ni chawa wa msanii Harmonize na huwa anamsapoti sana Harmonize katika vitu vyake ambavyo anavifanya. Naye pia katika swala hili lilivyovuka na kuweza kuwa kubwa zaidi, ambalo swala hili lilianzia kule kwa Zanzibar ambako lilivuka maji bwana mpaka kutufikia huku Bongo, Dar es Salaam, na H Baba akaamua kulichukua kulipeleka kule mjini Instagram, na aliandika maneno mengi sana lakini maneno haya bana, wengine walitafsiri tofauti. Wengine wakasema kwamba huenda ikawa ni kidongo, wengine wakasema kwamba huenda ikawa wameong'onga watu hawa wazazi hawa wawili kuhusiana na swala hili. Lakini kiuhalisia zaidi wengi wamelalamika kwamba sio vizuri ambavyo Bi Sandra anafanya na sio vizuri msanii Diamond Platnumz pamoja na mama yake wakishirikiana katika swala hili, kwa sababu mzee Abduli alilalamika sana kwa kusema kwamba amezalilishwa sana na watu wengine walikuwa wanampiga picha na kuweza kumpeleka kule mjini Instagram na kuandika maneno ambayo yalimdhalilisha. Lakini pia akasema kwamba kama kweli Diamond Platnumz sio baba yake, anashukuru na analishukuru hilo na analipokea hilo kwa moyo mmoja. Lakini wengi wamesema kwamba Diamond anatakiwa aishi kwa kujielewa kwamba asipende kupelekeshwa pelekeshwa na mama yake. Wangu wamehisi kwamba huenda ikawa mtu mzima Diamond Platnumz anapelekeshwa na Bi Sandra ama anapelekeshwa na mama yake mzazi kuhusiana na swala hili jinsi linavyoendelea. Na H Baba bwana katika ukurasa wake wa Instagram aliandika kitu kinachosema, kiukweli jibu la Mama Dangote lina utata kidogo, ila kikubwa ambacho anatakiwa kufahamu ni kuwa baba wa Mondi ni mzee Abduli. Awe alifanyaje akufanyaje, kwa kuwa alihusika kwenye kukua kwako ndio baba yako. Hata mimi nilikataliwa na baba yangu, ila baada ya kukua nilimsamehe baba yangu na ni rafiki mkubwa wa maisha yangu. Ndio sababu ya kujiita H Baba. Kirefu cha H Baba ni kwamba baba ni mimi mwenyewe, ila nilivyojitambua nilimsamehe baba yangu. Kiukweli nami ni kati ya wahanga wa hili, ila tusiegemee upande mmoja. Kikubwa ni kwamba hakunaga baba wawili, baba ni mmoja tu. Diamond Platnumz usije mkataa mzee Abduli, acha mama amkatae, huwezi jua labda anamkomoa kwa kuwa mzee kachoka, ila upande wako hauna makosa. Hayo ni matatizo ya wao, wewe hayakuhusu. Na kama Ricardo Momo ni kaka yako kweli wa baba mmoja, naombeni picha ya kwako na Ricardo Momo mkiwa wadogo. Picha ulizonazo nyingi ni wewe na Romsi. Hujajifunza inavyoelekea baba yake Ricardo Momo ndio alikukataa, angekukubali usingekosa picha ya udogoni wewe na Momo. Ila kiukweli mzee Abduli ndio baba yako, awe mlezi awe wakambo, ndio baba yako mzazi. Leo hana kitu mtamkataa, ila angekuwa ni tajiri baba asingemtamka. Sio baba yako yule, ndio baba yako. Kwa nini asingekuita Nasibu Nyange? Kiukweli kama mzazi inauma sana. We msaidie baba yako. Akasema we msaidie baba yako, mengine ni hasira tu. Mtoto una makosa, ukumbuke na wewe una watoto. Umesahau issue yako na Zari, watoto ni wa Ivani walisema, ila ukweli unaujua wewe, ulijikausha jambo, ulijifunza jambo. Baadhi ya wanawake wapo hivyo, na kama sio baba yako mzee Abduli, mama Dangote alikubali vipi mtoto wako na Hamisa aitwe Abduli? Sio kweli, mzee Abduli ndio baba yako. Jambo japo hana kitu ila ndio baba yako. Kikubwa vijana tutafute pesa. Tofauti na hapo wake zetu watasema watoto sio wa kwetu. Hivyo ndivyo ambavyo amesema H Baba katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini hii hadithi hii kwangu bwana haikuwa kama ni mpya hivi, design fulani kama hivi, nikivuta kumbukumbu za mwanzo na wale ambao wanafuatilia kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz wakati ana mahusiano na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda, katika Clouds FM ambako walifika hapo, lakini Diamond Platnumz yeye alisema kwamba baba yake ni mtu wa Uganda, na ambako swala hili lilizua mjadala sana katika kipindi kimoja kinachofahamika kwa jina la Leo Tena. Wale ambao hamjapitia clip wala hamjawahi kuisikiliza, mnaweza mkaingia katika YouTube na kuweza kuisaka, ambako alisema yeye baba yake ni mtu wa Kigoma, na Zari alimtafsiri kwa kusema kwamba Kigoma kule kuna makabila mingi, na akampachika kwamba huenda ikawa baba yake mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma, na alimpa kabila lake hapo. Na lakini sasa kwa sasa hivi tunaangalia kwamba kama kweli baba yake inaweza kaa ni mtu wa Kigoma na ni mtu wa Kigoma, na Kigoma kuna makabila mengi, na imekuwaje mpaka sasa hivi kuzuka janga hili? Lakini pia tukachukua kuunganisha swala lile alivyosema kwamba baba yake ni mtu wa Uganda na Uganda kule alipewa kabila lake na Zari the Boss Lady. Lakini pia nako tunaunganisha kuangalia kama kweli na tunaendelea kufuatilia kama kweli yule mzee ambaye inavyosemekana marehemu amefariki na ni baba yake mtu mzima na Diamond Platnumz, je, ni mtu wa wapi, na kama ni mtu wa wapi na ni kabila gani, ili tuweze kuunganisha na kupata uhalisia wa kitu kama hiki. Lakini pia mama yake Diamond Platnumz baada ya kuendelea kukaa kimya, aliendelea kwa kuwasisitiza wa Tanzania kuamini hili ambalo linafanyika na kusema kwamba ukweli kabisa baba yake Diamond Platnumz sio mzee Abduli ambaye tunamfahamu katika tasnia hii ya Bongo Flava. Tunamuona kwamba ni mzee ambaye aliwahi kufanya ngoma kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku hapa katikati Diamond Platnumz aliingilia kati na kumstopisha mzee kufanya swala hilo, lakini mwisho tukaona kwamba wamepatana na msaada mbalimbali ikiendelea kutoka. Wewe unafikiri wakulaumiwa katika swala hili ni nani? Wakulaumiwa ni mtu mzima Diamond Platnumz ama tumlaumu Bi Sandra ambaye yeye ndo mzazi anafahamu walikotoka na mzee Abduli mpaka hapa ambako wamefikia? Watanzania tunataka kujua komenti yako hapo chini kwamba wewe unahisi kwamba tumlaumu nani katika swala hili? Tumlaumu Bi Sandra ama tumlaumu mtu mzima Diamond Platnumz? Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe, kisha kutatokea alama ya kengele. Ukibonyeza utaweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asante.